Ambapo mikoa ya Morogoro, Iringa, Ruvuma, Lindi na Mtwara ikionekana kuongoza kwa tatizo hilo. Hamisi Suleimani anaarifu zaidi.
Afisa muuguzi katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, Dafroza Joseph Kiria, akizungumza wakati wa mafunzo kwa kina mama zaidi ya 150 wenye watoto waliozaliwa na vichwa vikubwa na mgongo wazi, amesema tatizo hilo limechangiwa na ukosefu wa madini ya folic acid, ambapo mama anatakiwa kuwa nayo wiki 3 kabla au baada ya kupata ujauzito. Amesema wazazi wengi wamekuwa wakipuuza kula vyakula vya asili na matunda au kupika kwa muda mrefu na kusababisha virutubisho muhimu kukosekana.
Zito wanashauriwa kula kama hivyo tulivyokuwa tunaongea na kina mama, wapate vile vitu vya madini ya aina folic acid, kama utengenezaji wa mboga za majani uwe ni utengenezaji ambao ni una ubora, sio kupika sana mboga au kuweka, wengine wanaweka magadi nini nini, wanaondoa yale madini ya folic acid.
Tunashukuru sana jumuiya ya Akhlaqul Islam kwa kutupatia na kutuwezesha kuwawezesha hawa wakina mama na wazazi wote kwa ujumla kuweza kuwarahisishia watoto wao kupata viti ili viweze kuwasaidia katika shughuli zao za kila siku.
Aidha, katika mafunzo hayo taasisi ya Kiislamu ya Akhlaq imekabidhi baiskeli sita za magurudumu matatu zilizotolewa na fadhili kwa ajili ya kuwasaidia wazazi ambao watoto wao wamezaliwa na matatizo hayo.
Kwa sababu sasa ataweza kwenda shuleni na mahali pengine kwenye mazoezi na hospitali bila ya kuwa na haja ya mzazi kuumia kumbeba.
Nafahamu wakina mama wengi wanajisikia vibaya pindi atakapoichemsha tu mboga yake, anahisi kama ataonekana hali yake ni duni, kumbe anapoteza vile virutubisho ambavyo vilikuwa vinastahiki viingie katika mwili wake.
Baadhi ya wazazi waliopokea msaada huo wa baiskeli wamepongeza taasisi hiyo na kuwaomba Watanzania wengine kuwasaidia kwa kuwa wanakabiliwa na changamoto kubwa ya ulezi wa watoto hao kutokana na baadhi ya wazazi wa kiume kuwakimbia na kusababisha jukumu la ulezi kuwaelemea.
Kwa walioletea msaada kuletea baskeli kwa kusaidia mwanangu apate kunani kumpeleka shule, na sasa anasoma nani chekechea, nilikuwa nambeba nampeleka shule, lakini nasema asante sana kwa kunisaidia kunipa kibaskeli, nashukuru sana.
Pia tunaombeni Mungu awatie nguvu na muendelee kusaidia na wengineo waliopata hali kama hii tulionayo wazazi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.